It's all about Eid 2026 na wanaume wajakuwa mbali na masuala ya fashion, wameamua kuonyesha wanaume wao na umahiri wa kutupia kwenye hii sikukuu ya Eid. Emu wasikilize kwanza.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak, my people. Eid Mubarak, Tanzania. Eid Mubarak, everyone. You call me Khalid Muhammad.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ni raha sana kama ulivyosikia. Basi nikukaribishe, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Na Nedy Music ndio tuko naye hapa akikuonyesha kwamba yeye Eid Mubarak ameiona na amefurahia uwepo wake. Na hii ndiyo outfit ambayo alikuwa nayo kwenye kuswali Eid. Mambo mujarab kabisa kwa upande wake. Naomba this time twende kwa wanababa wengine ambao na wao mambo yalikuwa all white kwa upande wao. Huyu ni Ahmed Ali akiwa na rafiki yake, na hivi ndivyo ambavyo walisherekea sikukuu za Eid alfajiri kabisa mapema tu. Na upande wa kifamilia basi Mutra, huyu ni mwigizaji maarufu, yeye alikuwa sambamba na mke wake wakaweza kuswali Eid. Hakika walikuwa wamependeza sana sana sana, kama ambavyo hapa Mheshimiwa Shetta akiwa amependeza sana na kanzu yake ya Eid. Mambo yalikuwa mazuri na wanaume this time hawakuwa na mambo mengi kama ambavyo unajua. Huyu ni Whozu, yeye akifurahia mambo ya Eid hayo. Dogo Janja pia mheshimiwa huyu na yeye pia alikuwepo na aliweza kucelebrate Eid kwa style tofauti kabisa. Alikuwa na kanzu ndani lakini nje alikuwa na vazi ambalo ni very very unique. Na pia Barnaba Classic au Muhammad bwana na yeye alikuwepo na aliweza kuswali Eid akiwa na kanzu yake amazing, safi sana, kiremba kimezingatiwa hapo juu. Haya, Mwijaku mzee wa maokoto na yeye pia alikuwa kwa mama yake akideka masuala ya Eid haya, akienda yeye pamoja na ndugu zake kwenda kusalimia na kutoa salamu za Eid kwa familia yake. Mambo yalikuwa mazuri sana upande wao na waliweza kuenjoy kama ambavyo umeona akiweza kushare kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku kuwa naye ni raha sana, maana haishiwi mambo ya story. Sasa hata watoto pia nao waliweza kuwa sambamba na masuala ya Eid, na huyu ni Nillan mtoto wa Diamond Platnumz, na yeye akikuonyesha uwezo wake wa kuonyesha fashion ya Eid upande wa kanzu na kiremba amazing kabisa. Hii ndiyo vazi lake ambalo aliweza kuswali Eid, na hizi ndio picha ambazo aliweza kushare kwenye mitandao ya kijamii akiwa pamoja na familia yake, japokuwa hapa nimekuonyesha picha za kwake peke yake. So huyo ni Nillan Diamond Platnumz, Nillan Dangote, na hayo ndiyo mambo yalivyojiri kwa upande wake. Eid aliiona mapema kabisa akiweza kupiga swala zake na Mungu akamsikia. Sasa baada ya kumtazama mtoto mzuri huyu, kijana kabisa mzuri, this time around twende kwa wakaka, wakaka waliokomaa, wakaka wakubwa kabisa. Mkaka mwenyewe ni Mose Iyobo ambaye yeye alikuwa na kanzu yake maresh kabisa, lakini ikiwa na bleach kichwani. Staili mpya ya Moze mmeiona, mambo ya bleach hayo, lakini binafsi nikiri kusema kwamba amependeza sana. Yani bleach imempendeza japo yeye ni black. Haya, lakini pia hapa tunaye mume wa Shamsa Ford, huyu anaitwa Mlilo. Huyu ni mwigizaji lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya fashion. Kama umemfuatilia basi huwa anazingatia code mara nyingi sana. Basi na this time pia kwenye masuala ya Eid aliweza kuzingatia kiremba amazing, lakini na kanzu yake maresh kabisa kwa ajili ya kuswali Eid. Mambo ni mazuri sana kwa upande wa wanaume na waliweza kuwakilisha vizuri na wengi wakienda kwenye swala za Eid. Hapa pia tunaye mfanyabiashara Chris Outfit, na yeye pia aliweza kujumuika na Waislamu kuweza kusherehekea sherehe hizi hapa za Eid lakini pia akiweza kuvaa kanzu kama ambavyo inapaswa kwa kijana wa Kiislamu kuweza kuvaa kanzu na kuweza kuswali Eid. Lakini pia sherehe hizi za Eid zimesherekewa kwa kina Harmonize na Kajala, waliweza kuhost sherehe ya watu wengi na marafiki zao wa karibu swala zima la Eid na kufurahi kwa pamoja. Haya, Abu Twalib Msheri, huyu ni kipa wa Yanga na yeye anakuonyesha uwezo wake wa kupendeza, kiremba amazing kichwani, kanzu safi kabisa, maresh kabisa kwa ajili ya Eid 2026. Aise, wanaume jamani wanapendeza sana wakiwa wamevaa kanzu kama ambavyo hapa Mohamed Hussein unamuona na hii kanzu style mpya kabisa, ambapo masaa wengi tumewaona nao wakijichanganya kwenye aina hii hapa ya kanzu. So huyo ni Mohamed Hussein akionyesha harakati zake za Eid zilivyokuwa. Na this time tunaye Juma Lokole, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamependeza sana. Hii ni designer kanzu, mwenyewe anasema kanzu yake ameishona kwa stylists, na ni kweli, sio kwamba amesema uongo, ni kanzu nzuri, ukipata kuiona kwa karibu utaweza kuiexperience uzuri wa kanzu hiyo hapo. So yeye aliamua kwenda all black na kiremba pia cha black, lakini Hamisi hapo yeye akiwa na kanzu nyeupe. Mambo yalikuwa mazuri sana kama ambavyo nimekwisha kukwambia. Na hapa tunaye huyu hapa mwigizaji na content creator, huyu anaitwa Best King ama Acclaim, na yeye pia alikuwa na kiremba safi cheupe na kanzu safi kabisa maresh nyeupe kwa ajili ya kusherehekea mambo ya Eid al-Fitri 2026. Hakika nimependa huu umoja ambao umekuwepo kwa wanaume wa Kristu na wanaume Waislamu, wote wameweza kujumuika kwa pamoja wakiwa wamevaa mavazi ya kanzu na mambo yakaenda vizuri kwenye sikukuu hizi hapa za Eid 2026. Na kwa kusema hayo na kutambulisha pia mume wake Gigy Money, na yeye akishangilia au akisherehekea Eid ya mwaka 2026 akiwa kwenye ndoa na msanii mkubwa ambaye ndio Gigy Money ama Rawia ndio jina jipya. Huyu anaitwa Licky Tones, hilo ndio jina lake na huo ndio mwonekano wake, kiremba chake cha gold, kanzu yake ya gold, I mean white, na pia hapa alikuonyesha style nyingine akiwa na kiremba cha white. Hakika amependeza sana na Eid ameiona kwa ukubwa sana. Na sasa hivi na kuonyesha upande mwingine wa suti bega. Huyu ni maarufu mshona suti amazing kabisa, lakini yeye this time amejishonea kanzu nzuri maresh, kanzu nyeupe ikiwa na kiremba cheupe. Hakika amependeza sana na wanaume wengi sana wamependeza na wameweza kusherehekea Eid kwa uzuri wakienda kwenye swala mbalimbali za siku hii hapa ya Eid.